Namshukuru Mungu kwamba kwa niaba ya Wanakyerwa wote, kwa niaba ya viongozi na wanachama wa Chadema wilaya ya Kyerwa, tumefanya uwakilishi uliotukuka kwa niaba yao. Tumesafiri salama kwa kuwawakilisha kwenye hiyo mikutano mikuu miwili, yaani baraza kuu na mkutano mkuu. Tumewawakilisha vyema na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi salama. Tumerudi na nini? Nadhani sio swala geni kama mwandishi wa habari mwanzoni ambavyo mmesema. Tumekwenda kwenye mikutano hiyo miwili tukiwa ni wawakilishi wa wengi, ni wawakilishi wa viongozi, lakini wawakilishi wa wanachama na Watanzania wa Kyerwa kwa ujumla. Tumeshiriki baraza kuu, tumeshiriki mkutano mkuu. Ni jambo ambalo halipingiki. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tumekwenda, tumeshiriki uchaguzi na sasa tunaye mwenyekiti wa chama taifa mpya, tunaye makamu mwenyekiti wa chama mpya. Mpaka sasa Wanakyerwa wanaonisikia, kama ambavyo wamesikia kwenye vyombo vya habari vya awali, kama ambavyo wamesikia kwenye vyombo vya habari wakati majukumu hayo yanaendelea, ndivyo ambavyo na sasa natamani ama nataka wasikie. Sisi kama wawakilishi wa wanachama wa Kyerwa, sisi kama wawakilishi wa viongozi wa Chadema Kyerwa, tumerudi sasa nyumbani tukiwa na package ya kuja kuzungumza. Kwanza haimaanishi kwamba ni utambulisho, lakini kwa sababu sisi tulikuwa wawakilishi wao, lazima tuseme kwamba sasa tunao uongozi wa chama ambao sisi kama wawakilishi tumeshiriki katika mikutano mikuu na baraza kuu, na hatimaye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndiye mwenyekiti wetu taifa. Tunampokea Wanakyerwa kwa mikono miwili na tunaamini sisi kama Wanakyerwa, sisi kama wanachadema Kyerwa, kilichoshinda ni chama. Hawajashindana kwamba wanashindana kutafuta ada ya wanafunzi wao ama kutafuta vyeti vya ndoa zao. Wameshindana kwa ajili ya kutimiza demokrasia ndani ya chama ili tukaweze kupata viongozi. Kwa hiyo chama chetu kimeshinda na tayari tunaye mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu, lakini pia tunaye makamu mwenyekiti ambaye ameshinda na kutangazwa juzi, John Heche. Niwashukuru kwa sala zenu Wanakyerwa, wanachama na viongozi, lakini pia na Watanzania kwa ujumla kwa dua zenu njema. Naamini bila sala na dua njema tusingekuwa na viongozi hawa. Bila sala na dua njema pengine tusingeanza vizuri na kumaliza vizuri uchaguzi huu. Lakini kwa sala njema ambazo naamini zimeombwa na dua njema ambazo naamini zimeombwa, tumeweza kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu na hatimaye uchaguzi wetu umekamilika. Lakini historia huwa haifichiki. Tumeingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama tukiwa tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mtu ambaye hakushiriki anaweza akauita ulikuwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sisi ambao tumehaso na waandishi wa habari katikati ya majukumu hayo ya uchaguzi wa serikali za mitaa tulikutana, niliwaiteni, tuwaeleza mchakato kuanzia mwanzo mpaka ulipokuwa umefikia. Ule ulikuwa ni uchafu, ni uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo hatutegemei sasa tutoke kwenye uchafuzi wa serikali za mitaa twende kushiriki uchafu tena mwingine wa uchaguzi mkuu. Tumetoka na slogan moja kama chama. Tumetoka na slogan ambayo kwamba kama hatutapata mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi, naomba hapo waandishi wa habari mnisikilize vizuri, kama Chadema hatutapata mabadiliko ya mifumo ya kisheria na kanuni za uchaguzi, Chadema hatuko tayari kuwaingiza watu kwenye uchaguzi, hatuko tayari kuwaleta madiwani, hatupo tayari kuwaonyesha wagombea wa ubunge na hadi wagombea wa urais kama serikali hawatokuwa tayari kuungana na sisi katika hiyo no reform no election. Kama hakuna mabadiliko ya kisheria kwenye sheria za uchaguzi, kama hakuna mabadiliko kwenye kanuni za uchaguzi, hakuna haja ya kusumbua vichwa vya Watanzania kuwaletea uchafuzi wa uchaguzi wakidai kwamba ule ni uchaguzi. Mimi niwashukuru sana kwa hilo ambalo nimegusia. Lakini lingine, nchi yetu ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Na washangaa Chama cha Mapinduzi kwa nini wanaogopa uchaguzi wakati wao ndio wanaosimamia sera za nchi yetu. Wewe kama umejenga shule vizuri, Umeleta matibabu vizuri, umetoa huduma za kijamii zote nzuri, kwa nini unakuwa mwizi wa kura? Kwa nini unaogopa uchaguzi? Kwa nini unaengua wagombea? Kwa nini unachafua fomu za wagombea? Kwa nini unaleta mambo ya kihuni kihuni katika mifumo ya sheria za uchaguzi na kanuni zake, hali ya kwamba tukumbuke uchaguzi wote unasimamiwa na sheria. Sheria zinatungwa na waziri mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana huyo huyo ndiye anayesimamia uchaguzi. Lakini tunakuja kushangaa siku chache tu baada ya mchakato kuanza, serikali hiyo hiyo ndio inayoingilia uchaguzi na kuharibu uchaguzi. Sisi kama Chadema na Wanakyerwa, kwa niaba ya Wanakyerwa wote ambao wananisikiliza, kwa niaba ya viongozi wote, no reform, no election. Kama hawatokubaliana na sisi kama Chadema, zile kanuni za uchaguzi zikarekebishwa. Tujifunze kupitia Chadema. Waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Tumeonyesha tunayoyahubiri mdomoni, tumeonyesha juzi kwa vitendo. Tumefanya uchaguzi huru, wazi na haki. Naomba nirudie. Tumeonyesha dunia, tumelionyesha taifa uchaguzi huru, wazi na haki. Na ndicho tulikuwa tunakihubiri siku zote, na ndicho ambacho tumekionyesha katika uchaguzi wetu wa kitaifa, na ndicho tunatamani ule uhuru ambao tumeonyesha sisi kama Chadema, ule uwazi ambao tumeonyesha kwenye uchaguzi sisi kama Chadema, huo huo ndio wa Tanzania tuushuhudie katika uchaguzi wa viongozi wetu.
Katibu, mmemaliza swala la uchaguzi na mmemchagua mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti, mmewapata tayari. Wale mnaowachagua ndio ilikuwa dhamira ya chama na wanachama ambao mnawaongoza huku kwenye wilaya na kata ambako mnatoka.
Asante kwa swali zuri ndugu mwandishi wa habari. Dhamira ya chama, kwanza chama chetu ni chama cha demokrasia, lakini chama chetu kinafuata misingi ya katiba ya chama. Katiba ya chama ilikuwa matarajio sasa, na kujibu swali lako kwamba matarajio ya wanachama ni kwamba tuheshimu katiba ya chama. Katiba ya chama inatuonyesha kwamba kiongozi, kwa mfano viongozi hawa ambao wamemaliza muda wao ni ndani ya miaka 5. Kwa sababu ya demokrasia ndani ya chama, viongozi wanaomaliza muda wao inawapa muda wa kuchukua fomu na kugombea tena kutetea nafasi zao, lakini haiwafungi kwa sababu ya demokrasia viongozi wengine ama mwanachama mwingine kuchukua fomu hiyo hiyo. Kwa hiyo matarajio ya chama kwanza, ya wanachama kwanza, ilikuwa ni kwamba tusiwe na viongozi ambao wanakiuka katiba ya chama. Kwa sababu katiba ya chama imetuongoza kwamba baada ya miaka 5 kundi fulani ama viongozi fulani wamemaliza muda wao. Wanachama tunashukuru kwa sababu tumekuwa na viongozi wa kukiheshimisha chama chetu, kutoikanyaga wala kuivunja katiba. Tumekwenda sasa katika matakwa ya kuitimiza ile katiba yetu. Ndio maana demokrasia imeonekana. Wamechukua fomu, kwa mfano nafasi ya mwenyekiti taifa waligombea watu watatu. Wote wamepewa nafasi, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyewekewa pingamizi. Hiyo yote ni demokrasia. Tumekwenda sasa wawakilishi wa wanachama walio wengi kama ambavyo nimetaja ni watatu katika mkutano mkuu ambao wanawakilisha wanachama wote na viongozi wote wa wilaya nzima. Tumekwenda tumeshiriki demokrasia ya wazi na haki, na ndio maana aliyeshinda ametangazwa na tunampokea kwa mikono miwili kama kiongozi wetu wa kitaifa.
Je, yule ndio chaguo lenu sahihi?
Ni chaguo sahihi kwa sababu amepatikana katika uwazi wa kikatiba, uwazi wa demokrasia. Ndio.
Mnakuja na kauli ya no reform no election.
Yes.
Mna maana gani? Huenda hamtoingia kwenye uchaguzi, muda wa uchaguzi umekaribia.
Ndio.
Muda wa kufanya reform ya mabadiliko ya tume ya uchaguzi, kutaka kile ambacho mnakitaji pengine hautoshi.
Ndio.
Je, mnaweza mkaenda kwenye uchaguzi ama ndo tayari mshakata tamaa hamuingii tena?
Asante. Kwanza ni kuondolee wasiwasi, Chadema hakuna mtu wa kukata tamaa. Tungekuwa tunakata tamaa kwa mambo magumu ambayo tumeyapitia, usingekuwa leo hapo na mhoji mwana Chadema ama kiongozi wa Chadema. Tunasema no reform, no election. Maana yetu ni nini? Kabla hata ya uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi kama Chadema tulishapeleka mapendekezo yetu kwenye ofisi zinazohusika na uchaguzi mpaka kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba ni namna gani tuingie kwenye uchaguzi ambao ni huru, ni namna gani tunapendekeza nini kanuni na sheria za uchaguzi ziweje, ili ziweze kuwaonyesha Watanzania uhuru na demokrasia iliyo wazi, tupate uchaguzi ulio huru na wa haki. Maoni yetu, Chama cha Mapinduzi walishatoa maoni yao, vyama vya siasa mbalimbali vilishatoa maoni yake, lakini sasa sisi kama Chadema tulishapeleka maoni yetu ya ushauri juu ya kanuni na kanuni na sheria za uchaguzi zirekebishweje kwa maandishi, kwa maana hard copy, lakini kwa email za ofisi husika.
Sisi tulishatuma maoni yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na shaka kwamba uchaguzi unakaribia. Haihitaji malaika kutoka mbinguni, ni kuitana meza moja tukaweka reformu ya uchaguzi alafu tukaingia kwenye uchaguzi. Lakini tofauti na njia hiyo, no reform no election.
Hamuoni kama mnawapa mkanganyiko wale wafuasi ambao wanawafuata? Pengine hawayajui haya ya kiutendaji ambao unayazungumza, kwamba mliandika barua kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuomba mabadiliko ya kwenye tume ya uchaguzi. Wao pengine hawajui ni ya kwenu ndani kwenye utendaji. Wananchi wale wafuasi wanaowafuata ni kama wanapata shida kujua Chadema wanaingia kwenye uchaguzi ama hatuingii, kwa hii kauli ya no reform no election.
Kauli hii wanachama wanatusikiliza na Watanzania wanatusikiliza, na ninadhani kwa Mtanzania ambaye ana akili timamu na kwa mwanachama wa chama cha siasa ambaye ana mapenzi mema na nchi hii, lazima aungane na Chadema mkono kwamba kuna haja ya kuwa na mabadiliko ya sheria na kanuni katika chaguzi ambazo ziko mbele yetu, ili uchaguzi usio wa kupora fomu, uchaguzi usio wa kuteka wagombea, uchaguzi usio wa kuweka mapingamizi, uchaguzi usio wa kihuni kihuni kama waogawoga. Kwa mtu yeyote ambaye anaitakia mema nchi yetu, lazima awe na uzalendo wa kuungana na Chadema mkono kwamba tuwe na reformu za kanuni na sheria za uchaguzi ili tukapate uchaguzi huru na wa haki. Na baada ya hapo ndipo tunapoweza kushuhudia viongozi ambao wametokana na mikono salama ya wananchi. Nitoe tu mfano. Tumetoka kwenye uchafu ambao wanaita ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mara ya kwanza, tena hii naomba niiweke kilia kabisa, kwa mara ya kwanza tunaamini wananchi kama wamemchagua mwenyekiti wa kitongoji mathalan, watashiriki naye vikao, watakuwa na mahaba ya kuzungumza naye hata kwenye mikutano ya hadhara, watampa ushauri, watampa mawazo. Lakini leo hakuna mwenyekiti wa kitongoji anaita wananchi wanaitika. Ni kwa sababu ametokana na uchaguzi mbovu, ni kwa sababu hana baraka za Mungu wala mikono ya watu. Leo kwa mfano, sisi ambao tunaishi serikali za mitaa ambao sio mijini, lakini na mijini na wao wana changamoto zao. Leo wenye viti wa vitongoji, maendeleo ya kitongoji wanawachukua wale wanufaika wa TASAF. Just imagine, wanufaika wa TASAF leo ndio wanalima barabara, wanufaika wa TASAF ndio wanachimba mitaro ya maji. Ni kwa sababu ya viongozi ambao hawana dira wala baraka za wananchi. Leo sitaki kwenda sana kuyagusa maisha kama ambavyo yanaguswa na watu wengine, lakini leo mnufaika wa TASAF kisa, naomba na hiyo mrekodi vizuri, leo hakuna mwanachadema hata waliokuwa ndani ya TASAF wakabaki wamevaa sare kama mimi, wakabaki na misimamo yao ya kidemokrasia, brother, wameondolewa. Tunatengeneza nchi ya namna gani? Tunatengeneza maendeleo kwa watu ya namna gani? Kwa hiyo niishie tu kusema kwamba katika reform za sheria ya uchaguzi na kanuni zake, serikali ikubali reformu, tushirikiane reformu ya sheria na kanuni za uchaguzi iwepo, watu watakuwa na imani na uchaguzi na hawatochanganyikiwa lolote brother, kwa sababu kupitia media kama hizi ni darasa tosha, lakini kupitia vikao vyetu vya ndani bado tunazidi kuwaelimisha. Na mpaka sasa tukiwa tunaendelea na elimu ya namna hiyo, sio kwamba hatujipangi. Naomba hiyo niliweke clear. Viongozi wangu kwenye kata zote 24 mnaonisikiliza, viongozi wangu na wanachama wote wa wilaya ya Kyerwa na wananchi kwa ujumla, sio kwamba hatujipangi. Na CCM wasije wakadhani kwamba sisi kama Chadema tunasubiri hizo reform zao. Sisi tunawasubiri kwenye ground ya ratiba. Ile ratiba ikitoka kabla ya reform hatuingii kwenye uchaguzi. Lakini reform zikifanyika, mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi yakarekebishwa mapema, sisi watatukuta katikati ya barabara tukiwa tunausogelea uchaguzi. Kuanzia sasa ofisi tutakwenda kutoa utaratibu kupokea maoni ya wanachama, lakini pia kupokea nia mbalimbali. Wenye nia ya kugombea udiwani, milango iko wazi. Kugombea udiwani wa viti maalum, kugombea udiwani wa kata, kata zote milango iko wazi. Wakati Mheshimiwa Tundu Lissu kama mwenyekiti na kamati nzima wanafosi serikali wakafanya mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi, sisi waandamizi huku chini tunapanga beki, viungo mpaka wafungaji. Kwa hiyo hatusubiri eti waziri mwenye dhamana ataje reform fulani imefanyika ndio tuanze maandalizi. La hasha. Maandalizi tunaanza kuanzia sasa.
Na kwenda mbele, hizo reformu zitukute mbele. Hamjaziweka, tunabaki na maandalizi yetu, hatushiriki uchaguzi. Tunakwenda kuiambia dunia kwamba serikali ya CCM yao wameogopa kufanya reform na tumekataa, tuwezi kuingia kwenye uchaguzi wa wizi tena. Tumehitaji reform, hawajaziweka. Tulikuwa tayari tunawagombea wote wa ubunge, wa udiwani hadi rais, lakini hatuingii kwa sababu serikali wamekataa kutimiza matakwa yale ambayo tumeyaweka kwa kuhitaji reform za sheria ya uchaguzi.
Uchaguzi umemalizika kwa maana ya ngazi ya juu ya chama.
Yes.
Wanaoenda kuteuliwa sasa ni wale watendaji ndani ya chama. Uchaguzi huu umekumbwa na vitu vingi katikati, ikiwemo kashfa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zikimtuhumu mwenyekiti aliyepita, na pia alikuwa na wafuasi. Tumeona kura ni zaidi ya 4400 na huku 500 na maana yake mwenyekiti aliyepita alikuwa pia na watu wake. Je, sasa chama hakitakuwa na mpasuko katikati?
Asante. Asante sana ndugu mwandishi wa habari kwa swali zuri. Chama chetu hatutakuwa na mpasuko. Chama chetu hakiwezi kuwa na mpasuko kwa sababu tumeheshimu demokrasia. Tunaiheshimu demokrasia kwa sababu ndiyo tunayoihubiri. Leo hatuwezi kuwa na mpasuko kwa sababu ya kutofautiana katika yale makundi uliyoona, ni katika kutofautiana katika fikra, kwamba mimi naamini katika BusokeloTV, mwingine anaamini katika Fadeco. Haimaanishi kwamba nyote sio waandishi wa habari, haimaanishi kwamba mvunjiane kamera, lakini kwa sababu tupo kazini, tunashirikiana kazini, na mwisho wa siku ujumbe unakwenda, jamii inapokea ikiwa inaamini hizi taasisi za waandishi wa habari, hivi vyombo vya kutoa hizi habari, tumepokea habari regardless zimetoka wapi. Hatuwezi kupasuka kwa sababu ya mitazamo. Tumepishana katika mitazamo, lakini ilikuwa ni mwisho. Sisi tunasemaga mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine. Mimi naamini kama umemsikiliza Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mbowe, wakati anakubali matokeo, alitusii sana kwamba yale makundi yameisha leo, lakini pia akatoa mwelekeo kwa waliopokea nafasi, kwa maana mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kwamba chunguzeni kama kutakuwa na tatizo lolote, undeni tume ya maridhiano ya ndani kwa ndani, tumalize. Sote ni wanadamu, no one is perfect. Mtu anaweza akawa amebaki na kinyongo, mwingine amebaki na aibu. Hivyo vyote tutavimaliza ndani kwa ndani, kwa sababu tunaamini chama chetu ni chama ambacho kina matumaini ya Watanzania, tutakilinda kwa wivu mkubwa.
Wewe ni mjumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu la chama, na tunaenda kurejesha kwenye chama chenu pinzani.
Ndio.
Nyinyi ni wapinzani wakubwa wa chama cha kinachotawala sasa, chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Wao wameshaonesha mlengo wa kuelekea uchaguzi, nani anakwenda, nani wa pembeni, nani anakwenda kusimamia, na wanazidi kuleta watu wa kuwasaidia haswa. Ninyi kwenye mikutano yenu miwili, kwa maana ya mkutano wa baraza kuu na mkutano mkuu, nini mmekwenda kukiamua kuhakikisha mnaendea uchaguzi ambao utakuwa na manufaa kwenye chama ama kurudisha utawala uliokuwepo nyuma tuliokuwa tukiuona bungeni na pamoja na nafasi za urais?
Asante sana kwa jambo jema. Chama cha Mapinduzi wao walikuwa Dodoma wakiwa na mikutano sawasawa na ya kwetu ya kitaifa, sisi tukiwa Mlimani City. Wakati wanatimiza chaguzi zao na sisi tunaendelea na chaguzi zao. Leo sisi tumetoka na makamu mwenyekiti John Heche, tena bahati nzuri anatokea Mara ambako na CCM wamemtoa kikongwe mzee mmoja anaitwa Steven Wasira wa tangu enzi za Mwalimu, na yeye huko CCM wameona na wao wamchukue Mara kama Chadema ambavyo tumemchukua Mara John Heche. Wote wanaitwa makamu wenye viti wa vyama vya siasa, huyu wa CCM, huyu wa Chadema. Waandishi msinichokoze sana, lakini na nyie mnaweza mkaona kwamba John Heche na Wasira umewaita meza moja, una mahojiano nao, wakakizungumzia chama chao na kuilishawishi taifa, au utakuja kuyaona mbeleni, kwa sababu wote wameanza majukumu wiki hii, tutakuja kuwaona mbeleni. Lakini mimi na imani kwamba sisi tumekuwa na potential ya kiongozi makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukitangaza chama, lakini mwenye mvuto kwa wananchi ambaye atakwenda kushawishi chama chetu na kukiuza kwa Tanzania. Tuzungumzie wao wametoka moja kwa moja, wametangaza hadi mgombea urais. Mheshimiwa waandishi wa habari, kila jambo lina mchakato na utaratibu wake. Nimewashangaa Chama cha Mapinduzi juzi hata fomu ya mgombea urais hawajatoa fomu hata moja. Wao wametoka Walivyopanga wameharibu desturi ambayo tumeizoea. Tumezoea kuona Chama cha Mapinduzi wanatoa fomu, wanatoa uwanja mpana wa demokrasia, watu wanajinadi ndani ya chama chao, wanachukua fomu ya urais hata zaidi ya mtu mmoja, jambo ambalo kwa mwaka huu wamelifuta, hatujaona fomu hata moja. Ndio maana nakwambia wameruka mchakato waliokuwa wameuzoea, wamekuja na kitu kingine kipya. Sitaki niwasemee, sitaki niiguze katiba yao. Narudi sasa kwetu sisi. Tumemaliza uchaguzi kwa mchakato wa heshima ya kikatiba, heshima ya demokrasia. Tumemaliza uchaguzi wa ndani ya chama. Najua ulitaka kugusa kwamba kwa nini hatujatoka tayari tumemtangaza mgombea urais. Tusingeweza kumtangaza mgombea urais kwa sababu hatujatoa fomu. Ninaamini kwa busara ya heshima iliyotukuka ya kuheshimu katiba ya chama chetu inaruhusu muda sio mrefu mchakato utatangazwa na ofisi ya katibu mkuu, watu watachukua fomu za kugombea urais. Kikao pekee kinachopitisha kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kikao pekee kinachompitisha mgombea urais ni baraza kuu. Kwa hiyo tuna baraza kuu jingine muda sio mrefu ambalo pamoja na ajenda nyingine litakwenda kushiriki ama kuziamua ajenda hizo nyingine, ila ajenda kuu kama ambavyo tumemaliza ajenda kuu ya kumpata mwenyekiti na makamu wake, ndivyo ambavyo tutakwenda kuzikamilisha ajenda nyingine, ingawa ajenda kuu itakuwa ni baraza kuu kwenda kumpitisha mgombea ambaye amepitia kwenye michakato, sio hawa wanaotokea nyuma hata bila kuchukua fomu wala kutangaza.
Katibu, mnaelekea kwenye uchaguzi sasa, na wewe kwenye jimbo lako ama kwenye wilaya hii pia mtaingia kwenye uchaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmemaliza kule juu, mpango mikakati ya huku kwenu sasa ikoje kuhakikisha pengine mnapata mbunge, pengine mnapata madiwani wa baadhi ya kata ambazo zipo au kata zote?
Ndio.
Mipango hiyo ikoje?
Mipango ipo. Chama chetu ni chama ambacho mipango yetu ni ya vikao vya ndani. Wakati wa kuweka hadharani hiyo mipango tutawaiteni tena. Ila kwa sasa tambua kwamba mipango ipo, na mwanzoni wakati nazungumza umesikia nataja, pamoja na kwamba tunasubiria ya serikali itekeleze kwamba no reform no election, wakati wanatekeleza hayo mabadiliko ya kisheria, sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi, wakati yanafanyika, sisi huku hatuyasubiri. Tunaendelea na vikao vyetu vya ndani kata kwa kata kuhakikisha tunawagombea madiwani viti maalumu, wagombea wa kata zote 24, mgombea ubunge, wakati tunasubiria baraza kuu na lenyewe tupatie mgombea urais, tukiwa tunaendelea kusubiria hayo ya kisheria mabadiliko yafanyike. Lakini sisi vikao vyetu vya ndani kwa ndani vipo kuanzia sasa, vinaendelea. Wakati wa kuweka mchakato mzima hadharani tutawaiteni tena.
Nijue sababu ya ninyi kugomea salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Brother, iko hivi, ukienda sehemu, mimi yule ni msajili wa vyama vya siasa na nadhani hakuna mkutano mkuu ambao anahudhuria akajivunia na koti lake kama mkutano wa Mlimani City. Wezi kila wakati unaenda pale pale sare ile ile. Twende kwenye salamu. Ukienda msikitini ukakuta utaratibu wa msikiti ni kuvua viatu. She, unavua viatu, unashiriki na wengine kama ni kikao. Yaani kila sehemu na desturi yake. Ule ulikuwa ni mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa Chadema. Chadema ni nini? Chadema ni chama cha siasa ambacho kimesajiliwa chini ya ofisi yake kwa mujibu wa sheria. Ile salamu sio wimbo wa taifa. Yaani pale angesema tusimame tuimbe wimbo wa taifa, tutauheshimu sana. Salamu ni salamu tu, hata mimi naweza nikaanzisha, lakini ibaki kwenye familia yangu. Usihame na salamu ambayo sio ya general. Sisi tunaheshimu msingi ya kitaifa. Ile salamu sio msingi wa kitaifa. Ni mapenzi ya aliyeanzisha salamu, kama ambavyo na mimi naweza nikaanzisha. Pale tulipokuwa kuna salamu zake, na ndio maana hata yeye People's Power hakuipokea ile salamu ya kwake. Kwa hiyo ni kwamba yeye alikuwa ni mgeni, alitakiwa afate misingi na taratibu za ukumbi ule, na nadhani hata hii ataipata tu wakati mwingine akiitwa baraza kuu linalokuja, basi aje katika misingi na sura ya Mlimani City na Chadema.
Neno lako la kwa wanachama wote ambao wako kwenye wilaya yako na wale ambao wanakusikiliza, pengine neno lako ni lipi hasa kuwaasa ama kuwaleta pamoja baada ya kumaliza uchaguzi mkuu?
Ndio. Ndio. Asante. Mimi nitoe rai kwa wanachama wanaonisikiliza, kwa viongozi wenzangu, mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine. Ninajua watu tuna interest tofauti, kuna mtu alikuwa upande huu, mwingine yuko upande huu, na niwahakikishie waandishi wa habari, hakuna mwanachadema ambaye leo amheshimu Mbowe.
Hakuna mwanachadema leo ambaye hampendi Mbowe, wala hakuna mwanachadema ambaye hajui alikotutoa na alipotufikisha. Kilichotokea tu ni kwamba ni ukomavu wa kisiasa, ukomavu wa demokrasia. Imefika hatua wale aliowalea tayari wamewafikisha hatua ya kwamba na wao wanaweza wakawa na misingi na haki ya kuiongoza chama. Kwa hiyo rai yangu kwa wanachama na wananchi wote wanaonisikiliza, tushikane mikono, tuungane, tuweze kukivusha chama chetu, kwa sababu kilichoshinda sio jina la mtu, kilichoshinda sio dini ya mtu, kilichoshinda sio ukanda wa mtu, kimeshinda chama. Tumepata viongozi wa chama, sasa watuvushe katika hizo hatua zote ambazo tumezitaja. Asante.